Hakika hujafa hujaumbika, ama mapito yanaweza yakakuchafua, lakini thamani yako bado ikabaki pale pale. Ninazungumza na kijana Nicolaus Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga, wilaya ya Iringa, mkoani Iringa. Nicodemus Sanga ambaye alikuwa akishutumiwa kesi ya ubakaji kumbaka bibi wa takribani miaka 70, hii leo ameachiwa na mahakama ya Iringa baada ya kukosekana kwa ushahidi. Mimi ni Francis Godwin.
Mimi ni Nicodemus Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga. Nikamatika tarehe 20 na ngapi ya mwezi wa 4 kwa kesi ya ubakaji. Leo hii wameniachia tarehe 19, nipo huru.
Hata hivyo, anaelezea kisa kizima cha yeye kuweza kukamatwa kuhusishwa na ubakaji.
Alinizingizia mama Samandina mgeni kwamba mimi yeye nienda usiku nikamkamata na kumdondosha, akadondokea mgongo, nikambaka. Asubuhi alivyoamka akaenda kupiga ngolo kijijini, kelele kijijini. Alivyoenda kijijini ndio akaja wakamkamata, wakanikamata mgambo na kuniweka ndani na kunileta kwenye kituo cha polisi Ifunda. Moja kwa moja nikaletwa mpaka mjini. Na sababu ya kunizingizia kijana wake, alikuwa ametutuma na kijana wake tupeleke hela ofisini ya hati miliki. Kijana wake ile hela kala. Hatimaye alipokula kijana wake akaanza kuniuliza mlifanyeje hiyo hela? Nikasema sijui mimi kijana wako alivyofanya. Akasema hiyo hela inabidi mlipe wote, kinyume cha sheria nitakupakazia mimi kesi yote. Ni kweli amenipakazia. Mama huyu sina mahusiano naye hata siku moja. Ila kijana wake ndio tulikuwa na rafiki, ni rafiki yangu.
Hata hivyo, kijana Nicolaus Sanga kufuatia swaiba hii ambayo ameipata ya kukaa mahabusu kwa muda mrefu, hapa anatoa rai kwa vijana wengine kuwa makini na watu ambao si wema, ambao wamekuwa wakiwapakazia watu kesi kwa visa tu tofauti tofauti.
Sasa naomba vijana wenzangu ambaye mpo makini, naomba hii hatari kama msiwe jirani sana na wamama ambao sieleweka, mkae mkiangalia, mchunguze sana. Hatimaye baadaye wanatugeuka na kwa urafiki wanageuka, wanadai sasa hivi umembaka. Hiyo ni swala ambalo linaleta kero sana. Asante.
Hii ni Matukio Daima na tukiangazia safari ya kijana Nicolaus Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga wilayani Iringa, ambaye yeye alikuwa na kesi ya ubakaji, na kesi hii hii leo mahakama imeweza kumwachia huru baada ya kuonekana hana hatia. Na amekaa mahabusu kwa muda gani?
Mahabusu nimekaa muda wa miezi 10. Tangia mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 3 tarehe 19 ndio natoka. Mantiki nyingine na mpango wa kumfungulia kesi kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu kwa mateso na kitendo sijafanya. Hapo wa vijana jitahidi kufanya kazi, habari tamaa ya kumaindi wanawake wake waachane nayo kwa sababu haya yatatuweka pabaya sana. Asante.
Naam, hii ni Matukio Daima, nami ni Francis Godwin ukiangazia kisa cha kijana Nicolaus Sanga, mkazi wa kijiji cha Kihanga wilayani Iringa, ambaye ameachiwa huru na mahakama. Asante na kwaheri.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya.
Afya na uhai wa kila siku.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.